Wa Kigoma, ambapo tutamkaribisha mwakilishi wa shekhe wa mkoa. Sikiliza jina, anaitwa Sheikh Harun Al-Shaarawy. Huyu awali ambaye alimaliza hapa, kwanza tunamshukuru kwa sababu yeye ndo ametupa sehemu hii kuja kuketi hapa Manara, na majukumu mengine mengi atakuwa anayasimamia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Sheikh Salahuddin, tunakushukuru sana ndugu yangu. Tunakushukuru sana kwa Kiswahili, tunakushukuru. Kumbe Kiswahili anajua, mwakeye kaitikia. Takbir! Na mpaka narudi kwao kila kitu kaweza, mpaka mlimo chane cha vyote ataviweza. Mpaka ugali wa loe siku moja mumletee hapa. Hivi sasa tunamkaribisha Sheikh Harun Al-Shaarawy atoe salamu za mkoa. Mkoa wenyewe ni Kigoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جل علاه ما لنا رب سواه. كل من حاز رضاه وحاز في العمر الأرب. ربنا الله الكريم دائم حي قديم. أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب. مودعا فيه الدليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم على النبي خير الورى الرسول المجتبى. ما للمسلمين سواك حصن إذا ما ضر مسهم ونابا. ولو حفظوا سبيلك كان نورا وكان من النحوس لهم حجابا. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana katika viwanja hivi vitukufu. Lengo, madhumuni na shabaha ni kukumbushana kwa yale yanayofaa katika dini yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma na amani azipeleke kwa kipenzi chetu na kiongozi wetu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Lakini pia azipeleke kwa masahaba zake na wale wote waliotamka kalimatu tauhid ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, maamkizi yaliyo mema ni yale yaliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwasalimia kwa maamkizi hayo, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la pili, uwepo wangu hapa ni kwa ajili au kwa niaba ya kumwakilisha shekhe wetu wa mkoa pamoja na baraza lake la mkoa, Shekhe Hassan Eid Hassan Kiburwa, ambaye yupo Dar es Salaam katika majukumu mengine. Lakini pia amesema nifikishie salamu kwa wanasalamu wote, nifikishie salamu kwa wageni wetu wote, lakini pia nifikishie salamu kwa yule ambaye Hata asiyekuwa Muislamu lakini amevutiwa kuja kusikia kongamano hili la kidawa, basi mfikishie salamu hizi. Lakini pia anatoa shukurani za dhati kwa niaba ya baraza kutokana na maandalizi mazuri juu ya jambo hili. Lakini sanjari na hayo, anatoa shukurani za dhati kwa moyo mnaoonyesha wa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, biitibari kwamba hii ndiyo slogan ya mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Shekhe Abubakar Banzuberi. Hivyo basi, pamoja na shukurani hizo, anasema kwamba hana cha kuwalipa isipokuwa anakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushirikiano, upendo na muungano mliouonyesha basi uendelee kudumu zaidi na zaidi ya hivi ambavyo mlivyouonyesha. Baada ya salamu hizo, ningelipenda niongee machache na kwa dakika chache. Ndugu zangu Waislamu, unapozungumza kitaalamu almujtama'ul islami, kwamba hii ni jamii ya Kiislamu, Islamic Society au Islamic Community, maana yake unamaanisha ni kupatikana katika sehemu au mji idadi kubwa ya Waislamu ambao wanazidi 50%. Kwa nadharia hiyo, ina maana mji wetu huu wa Kigoma na maeneo mengine sisi tunazidi 50%. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama itatokea neema yoyote, basi wanufaika wakubwa watakuwa ni jamii gani? Ya Waislamu. Na kama litatokea janga la aina yoyote, waathirika wakubwa watakuwa ni nani? Ni Waislamu. Sasa ikiwa kama tunakubaliana hivyo, yako matatizo ambayo yanayohusu jamii ya Kiislamu bila kushirikiana na jamii nyingine, na yako matatizo ambayo yanahusu jamii ya Kiislamu yakishirikiana na jamii nyingine. Yale ambayo yanayohusu jamii ya Kiislamu bila kushirikiana na jamii nyingine ni miongoni mwa masala ya mmong'onyoko wa maadili, sui al-akhlaq. Ni mmong'onyoko wa nini? Wa maadili. Kupatikana kwa idadi kubwa ya Waislamu ambao wanakwenda katika maeneo kuuza miili yao. Kupatikana kwa vijana wengi wa Kiislamu ambao wanashiriki katika masala ya muhadarati. Kupatikana kwa wengi ambao ni jamii ya Kiislamu kutoshiriki ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupatikana vijana wengi wa Kiislamu ambao wapo katika shule za kata, lakini ukienda chuo kikuu unawakuta ni wachache. Kupatikana kwa idadi kubwa ya Waislamu ambao wanaongoza katika vifo vya uzazi na mtoto. Tangu mwaka 2018 hadi tunavyozungumza sasa, takriban watu 500 wamekwisha poteza maisha. Ukirejea katika taarifu yetu utagundua kwamba sisi Waislamu ndio wengi. Ina maana kama kuna watu 500 wanaopoteza maisha, wengi wao watakuwa ni jamii gani? Watakuwa ni Waislamu, si ndio eh? Sasa hii maana yake nini? Maana yangu ni hii kwamba kila jambo linalohusu jamii ya Kiislamu bila kushirikiana na jamii zingine haliwezi likaondolewa. Tatizo hilo haliwezi likaondolewa isipokuwa Waislamu wenyewe ndio wanaoweza wakafanyaje? Wakaliondoa. Na hapa ndipo unapopata tafsiri halisi ya juu ya hiki ambacho kwacho tumekutana hapa kwa ajili ya kuelezea umuhimu wa dawa. Ijapokuwa baadhi ya wengine wanakwambia kwamba dawa ina 5% katika Uislamu, lakini sio sahihi kwa sababu tafiti hii ni dhaifu na haina mashiko. Mimi nasema dawa ina 99% kwa sababu ndiyo jambo la kwanza alilokuja kulitimiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili ujenge hospitali ni lazima upate dawa. Ili upate wafanya ibada lazima upate dawa. Ili utengeneze ndoa lazima upate nini? Dawa. Ili utengeneze uchumi uliokuwa mzuri lazima upate dawa. Ili walinganie watoto wetu wanaokwenda kutafuta tonge la kuishi kwa kuuza miili yao lazima upate nini? Upate dawa. Kwa hiyo hili jambo sio jambo la kubeza wala sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba balighu anni walau aya, balighu anni walau aya, nifikishieni popote mtakapokuwepo walau aya moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya moja ya Mwenyezi Mungu na sisi tunaitumiaje? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa ma'siyati rasul. Nasaidianeni katika mambo mema. Sisi taasisi za Kiislamu zote tukakutana kwa ajili ya kutunga sera ya kuondoa matatizo yetu ya umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu, na imani kwamba mambo yote yatakuwa yamefanyaje? Yatakuwa yameondoka. Tusisaidiane kama vile mfano wa kachumbali ambayo inaingia katika kinywa kimoja. Tusaidiane kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Kiislamu inaleta mageuzi chanya ili tuweze kuondoa haya ambayo tulionayo. Hivyo basi nisichoshe mashehe zangu, mpo hapa, wageni zangu mpo hapa, mtakuja mtasamarize kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Hivyo nitumie fursa hii kwa kusema kwamba karibuni, karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Haruna Al-Shaarawy. Wewe njoo ufunge dude mara moja kabla sijaendelea kuzungumza. Njoo mwite huyo jamaa. Moja hapa kidogo, kila mtu aongee na mwenzake kilugha. Mimi natengeneza mic yangu hapa. Haya, funga hapo. Takbir! Bado narudia, anayesikia njaa kiti kiko hapo aseme. Ugalo leo imejaa sana hapa na kilo utoweka pembeni. Hivi sasa wale wasimamizi hakikisheni, narudia tena, watu wanakaa sehemu ambapo kuna utulivu, watu wasikae kwenye jua. Na alhamdulillah jua la sasa linawaka kidogo afu linakata, linawaka linakata, kwa tunavumiliana. Zote ni neema bwana. Jua pia ni neema, mvua ni neema, hata kukaa chini pia ni neema, kukaa kwenye kiti pia ni nini, hata kusema mwakeye ni nini. Sasa je, kongamano ni nini? Je, kwa mashehe ni nini? Na jamani, ukitaka kuongea na simu peke yako uende kule msikitini. Kule msikitini ndo kuna, sio huku, huku acheni nako, kule msikitini. Mseme msikitini, si ndio hivyo? Au kunaitwa masjidi, kule ndo kina kila kitu. Hivi sasa kwanza tuwashukuru sana wadhamini ambao wamesimamia jambo letu hili, wakwepo Mkuyu Fish Export kutoka Kibirizi pale, wasafirishaji wa mazao ya samaka nje ya nchi, wanapatikana Kibirizi. Samaka, achana na hivi samaki vidogo vidogo, asamaka uoneka kalkali ile. Lakini pia tuwashukuru sana kina Sheikh Ali Hardware ya Sido ambao ni wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana pale Sido, bila kumsahau mwenyekiti wa wafanyabiashara Kila Humba, taasisi ya Answari na wadhamini tunawapongeza, bila kusahau hospitali yetu hii ya Maweni ambao pia ni wadhamini. Diwani Musa Maulidi, kongole sana diwani. Lakini vile vile TV Man, Africa TV na Umoja wa TV kutoka pale Burundi, baadaye nitawataja, lakini siwezi kuwasahau Manara Pre and Primary School. Hii ni shule ambayo iko hapa hapa tulipo, yani hapa hapa tulipo ndio shule ambapo ipo, na vile vile Ndameze School inapatikana njia ya kwenda Mahembe. Mahembe mnapajua mpajui? Kule kwenye Loe, huko huko kwenye Loe.
Haya, hivi sasa tunamkaribisha shekhe wa kwanza kabisa ambaye yeye ni Shekhe Juma Habib, ni amiri dawa kutoka Jasuta. Mada ya kwanza, dakika 30.